Ipo. Fungua YouTube channel yako, fundisha watu kusuka, usiwe mchoyo. Mimi kama nilivyo sio mchoyo, nafundisha watu jinsi ya kusafisha uso bure, ila napata viewers, nafanya nini? Nalipwa. Kwa hiyo fundisha kusuka watu, unajua kutengeneza batiki, fundisha watu kutengeneza batiki. Hapo hapo itakusaidia kufanya darasa. Kuna watu unapofanya video haelewi, anataka mpaka akuone. Kwa hiyo unapofanya uchoyo haisaidii kitu. Tangaza jinsi ya kutengeneza batiki. Mwisho wa siku utatangaza nina darasa tarehe fulani, utapata watu wengi kwa wakati mmoja na wa sehemu za mbali, na maana darasa utapata hela nyingi. Tofauti na ile unafanya wewe Bariadi, wanaokujua ni wa Bariadi. Mimi hapa niko Bariadi, lakini siuzi watu wa Bariadi, ni wachache wachache wachache. Nina wateja wengi Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha, Mwanza, yani ambako mimi Neema hata hawanijui zaidi ya wapi wananiona YouTube. Unaona? Kwa hiyo usiwe mchoyo, jaribu kusubutu kile unachokifahamu, share na wenzako. Mimi mwenzako YouTube imenisaidia, nimejuana na watu wengi. Sasa hivi nikisafiri hata niende Dar, sikosi pa kulala. Nina ndugu Dar, japo siwajui, wenyewe ndo wananiona, ila mtu nikafika ngazi, halo, nimekosa pa kulala, hata nikaribisha, nitalala, nitafanya mambo yangu, nitatoka. Kwa hiyo kaduka changu ndo wako, kaduka kangu ka vipodozi ni haka, kana vinywaji, nina vinywaji, unaweza ukaona nina juisi, lakini pia hapa nina vipodozi, huku pia nina vipodozi, lakini hapa nina spray na muuzaji mwenyewe ndo mimi. Lakini pia nitaenda niwaoneshe duka langu la nguo, liko tu hapa karibu. Hii ni midoli yangu inawekaga nje mitatu tu. Duka langu liko hivi. Hili ni duka langu la pili ambapo ninauza nguo, nina suruali za kike. Mimi nauzaga nguo kama chinga. Huu mzigo nimeshusha Jumanne tu, lakini sasa hivi nilichobakiza ni midoli. Sina hata nguo, maana mimi nauza bei fororo tu. Ninachoangalia ni faida mzunguko, yani siangalii faida kubwa. Lakini pia nina sketi za chalanga kama hizo, sketi na blouse. Unapata kwangu kwa shilingi 37,000 tu, yani sketi shilingi 22,000, kibode shilingi 15,000. Sina bei, ndio maana nauza haraka haraka. Nina mabwanga, nina madila, lakini pia nina magauni marefu, lakini pia nina nguo za kiume, nina t-shirt, shirt, nina suruali hivyo, na kigadeni changu chini hapo. Lakini pia nina mpango ambao ndio nataka niufanye sasa hivi, na ukikamilika nitawaonyesha. Ninataka nibomoe maduka yangu mawili, lakini pia ninajenga huko nyuma ya nyumba. Najenga, nataka nibomoe liwe hall kubwa sana. Nataka niweke kama mini market kule kwenye vipodozi, lakini pia duka langu la nguo liwe kubwa sana, maana nina mpango wa kuanza kusafiri, nitaanza kwenda China kuleta nguo nyingi. Nimeona kwenye nguo pia kuna faida sana kuliko kwenye vipodozi. So kama nataka ushauri wa biashara naweza nikakushauri, ila mimi ninachopenda kumshauri mtu kabla ya kuanza kumshauri biashara, napenda kumuuliza anapenda nini. Unajua kama unapenda nafaka, uza nafaka, utafanikiwa sana, maana akili yako yote itakuwa hapo. Lakini pia kama unapenda urembo, fanya biashara ya urembo, utafanikiwa, maana mawazo yako yako pale. Nauza na keki 500 500. Spray zangu ndo hapa naweka. Friji langu ndo hilo jamani. Nilinunua 800,000 kupitia malipo yangu ya YouTube. Kwa hiyo hayo ndio maendeleo niliyoyapata mimi Neema Duduma kupitia channel yangu ya YouTube. Ukitaka kufungua YouTube channel sio shida wala sio hela. Sema mimi wakati naanza palikuwa hamna hiyo kulipa sijui kodi, sasa hivi wanafanya sijui kulipa kodi milioni. Mimi havikuwepo, ila tu waga nalipa kwenye malipo yangu. Kwa mfano naweza nikajikuta nimevuna. Yaani sasa hivi nina uwezo wa kupata kwa wiki. Nimefanya video, sijafanya, lazima niwe na dola hata 100 hivi, 200,000 kwa wiki. Na nishazibadilisha huko, nimeziwekea kiwango kikubwa. Nataka ninunue gari. Kwa nataka ninunue gari langu kupitia malipo yangu ya YouTube. Na nitanunua hata kama ni mwaka kesho kutwa, hata kama ni mwaka gani. Nataka ninunue gari langu kupitia malipo yangu ya YouTube tu. Sitaki kutoa hela kwenye biashara yangu, sitaki kutoa hela popote. Kwa hiyo nishajiwekea kiwango cha gari ninalolitaka. Nataka gari la kifahari. Maana nimesota sana Neema. Nimefanya video zangu YouTube, nimetukanwa na watu, unadanganya watu, unapotosha watu, mbona wewe mweusi? Jamani, watu wote wanaouza losheni za watu humo madukani, wanauza spray, zote spray wanajipulizia wao. So kweli. Mtu unafanya unachokipenda. Mimi ni mweusi, napenda kuwa mweusi. Nilikuwa mweupe, nishaonja weupe na ujua, jamani. Kwa hiyo nimependa kuwa mweusi na mume wangu kapenda niwe mweusi. Kwa hiyo namsikiliza huyo, maana ndo babangu wa pili. Umeona? Kwa hiyo nafanya kile ninachokipenda. Kwa hiyo watu walikuwa wakinitukana, unapotosha watu, unadanganya watu, lakini Siku zingine nasema hivi, mimi nakosea. Mume wangu ananiambia usijali. Kuna watu wametengenezwa duniani kwa ajili ya kuangusha watu na kuna watu wametengenezwa duniani. Kuna watu wako wananipenda, nasema yani dada Neema mimi nakupenda wewe. Mtu tu anakupigia kukwambia anakupenda. Ona, hao ndio watu ambao walikuwa wakinitia moyo mpaka kufika mimi Neema hapa nilipo. Kwa mimi YouTube imeninyanyua, nimekuwa mwanamke mjasiriamali. Naweza kufanya chochote ninachokipenda kuanzia sasa, maana pesa ninayo. Sina hela nyingi, lakini hela ya kuendesha biashara vyangu ninayo. Hela ya kupendeza mimi na familia yangu ipo. Kwa mtu akinitukana sijari, akifanya nini sijari. Nachojua mimi kipi nimekipata kupitia YouTube channel, na ninapenda na nina enjoy. Na leo nitafanya video za asili na recipe zangu nilizonazo dukani kwangu ni hizi hapa leo ambazo ndo nitafanya. Kwa hiyo sijaacha kufanya vitu asilia. Hapa nina unga wa mlongelonge, nina asali mbichi, nina unga wa manjano, lakini pia nina unga wa mahindi, yani unga wa mahindi pure. Nina mbegu ya parachichi ambayo nimeisaga unga wake, lakini pia nina sukari, brown sugar, lakini pia nina chumvi. Kwa hizi ni recipe ambazo natembea nazo dukani, maana mimi sio mtu wa kukaa, mimi ni mtu wa kujishughulisha. Kwa mfano nikiamka asubuhi naamkaga saa 11 kufuatilia mizigo yangu ya mawakala, kama yani bodaboda aje kuchukua mizigo nyumbani. Maana sasa hivi nakaa mbali, ni kuhamia kwenye nyumba yangu ni mbali, tofauti na zamani nilipokuwa nakaa. Ilikuwa ni karibu na stendi, tulikuwa tunabeba mimi na mume wangu. Sisi sio masharobaro. Kwa unakuta kama tuna mabox, mimi nimebebeshwa kichwani na mume wangu mwingine kaeka begani, tunapeleka mpaka stendi. Mizigo inapanda, tunachukua namba za simu, tunarudi nyumbani. Asubuhi hiyo saa 11 unalala, saa 2 dukani. Mume wangu saa 1 kazini. Unaona? Kwa hiyo juhudi zako ndo zitakufikisha mahali unapopataka. Ila ukiwa lazy utabaki kuwa lazy hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo recipe nitakazokuwa nazo leo ni hizo. Kama mtataka subscribe kwenye YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe. Lakini pia nina YouTube channel ambayo nimeifungua inaitwa Neema Duduma Lifestyle, ambayo inahusiana na maisha ya Neema Duduma. Unaona? Lakini the biggest YouTube yangu ni hii Neema Duduma ambayo inahusiana na urembo na vipodozi. Kwa hiyo nawashauri watu mfanye mnachokipenda. Usiogope kufanya chochote. Kwa mfano kama watu wanaouza vijola, usiogope kufanya biashara yangu ya vijola eti kisa hauna midoli ya kuvaa ukapendeza. Cha kwanza hicho. Unachotakiwa kufanya, ninachofanya mimi, ninachowashauri watu, usiogope. Mimi nimefanya biashara nyumbani kwa sina hata midoli, sina hata duka, na nilikuwa nauza. Ina maana mtu nikishachagua nguo zake wale wa ndani, nilikuwa namwambia hivi, nipigie picha kabisa kwenye mdoli ambacho mimi ndo nitatumia kufanya nini, kutangazia. Kwa mfano wewe umechukua kwangu vijola labda tuseme 15. Mimi nakuvalishia kwenye ile midoli yangu mitatu ninakuonyesha pale na kupigia picha. Ina maana wewe unachofanya ni kuweka status WhatsApp, kuposti Facebook, kuposti Instagram, kile ulichonacho, usiposti kitu ambacho huna. Unaona? Vijora ulivyopokea kutoka kwangu, maua uliochagua, ndo nitayaweka kwenye mdori, ndo nitayapiga picha na nitakutumia hizo picha zako. Ina maana hizo picha ndo utatumia kufanyia nini? Matangazo. Ina maana mtu atapenda, nataka hiki. Ni kweli unacho, na kikiisha sema kijola hiki kimeisha, sio mtu akuona unafanya biashara za ubabaishaji. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyofanikiwa ukifanya unachokipenda. Mimi nafanya ninachokipenda. Kwa hiyo mafanikio niliyoyapata kwenye YouTube channel yangu, kwanza nimeweza kumwachisha mamangu, alikuwa mama ntilie, kaacha kupika mama ntilie, anakaa kwake, nyumba nimemjengea, ilikuwa imejengwa ila nimeimalizia, kahamia kwake. Kingine nimefungua duka la kwanza, nikafungua duka la pili, tumejenga nyumba, tunaishi kwetu, tena nyumba sio nyumba ya kifahari, tunaishi kwetu. Tulichobakiza ni gari na kuboresha biashara yetu iwe kubwa sana. Kupitia YouTube channel naweza kuuza nguo zangu kiurahisi, hata hapa barabarani wasipite wateja, mimi wasijali. Najali online, nacheza na simu yangu tu. Simu ndo maisha yangu, simu ndo biashara yangu, na nyie ndio mnaomfanya Neema kuwa hapa alipo. Nawapenda sana, nawaheshimu sana. Asanteni kwa support. Msisahau kusubscribe, msisahau kulike, msisahau kucomment hapo chini. Wenye wivu mtajinyonga, Neema anazidi kujenga.